Bwana, karibu na karibu tena mwanamichezo mwenzetu. Mimi naitwa Cisco, niko naye hapa Dominic Salamba. Karibu usikie kile ambacho tumekuandalia nyakati hizi. Taarifa ni nyingi kweli kweli, lakini taarifa kubwa bwana ni kocha ndani ya klabu ya Young Africans. Mambo mengi mno yalikuwa yanazungumzwa bwana. Mokwena ni miongoni mwa makocha ambao walizungumza na klabu ya Yanga, ilifika hatua alipewa mpaka pesa kidogo, lakini ghafla ngome ikabadilika, kaenda kwa Julien Chevalier, naye wakazungumza naye vizuri, lakini kote huko ngoma imegonga mwamba, si kwa mwalimu Mokwena wala kwa Julien, kote ngoma imegonga mwamba. Dominic Salamba atakwenda kutufungulia kodi rasmi baada ya purukushani za Mokwena pamoja na Julien. Sasa Young Africans wapi wanakwenda kupumzika na kumpata mwalimu ambaye anakwenda kukinoa kikosi chao kwa msimu mpya wa mwaka 2025-26. Dominic Salamba, kwa vizuri kaka?
Mimi niko vizuri kabisa.
Uzima upo na hulalamiki?
Ah, tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Ndio.
Bana, tulimpiga Julien Chevalier, Yanga wanafanya naye mazungumzo, tulimpiga Mokwena, Yanga pia walifanya naye mazungumzo, lakini nikapata taarifa za kushtua kwamba Young Africans baada ya kuzungumza na hao wote wakapiga chini, yuko mwalimu mpya ambaye anakuja.
Kimsingi ni kweli sisi kazi yetu kipindi hiki cha usajili ni kuweza kuwapatia update kwenye kila stage ya usajili pale ambao unakwenda kutokea.
Yeah. Okay.
Na tulishaliahidi hilo na tumeanza muda mrefu kuweza kufanya vipindi na watu kuweza kuwatoa hofu na kuwapatia kitu kipo sahihi.
Very sure. Ndio. Kabisa.
Kimsingi Yanga walianza kuwa na mazungumzo na Rulani Mokwena, walizungumza naye na ikafika hatua nzuri ya kwenda kukubaliana na mpaka kuna kiasi ambacho walikuwa wameanza kutaka kuweza kukupeana, ilikuwa ni sehemu ya kuweza kushika deal.
Yeah. Ndio. Ndio. Yeah. Ndio.
Lakini baadaye wakiwa katika majadiliano likaja wazo lingine la mwalimu Julien ambaye na yeye waliweza kuzungumza naye, ikafika hatua mwishoni kabisa ambako ni kama alikuwa anakwenda kuchukua hiyo kazi, wakaenda wakashindwa kukubaliana kwenye baadhi ya item na kuweza kuvunja hiyo deal, na baadaye ndipo wakahamia kwa mwalimu mwingine.
Yeah.
Sasa hii kodi sitaweza kuitaja moja kwa moja kutokana na sababu ziko nje ya uwezo wangu, lakini huyu mwalimu ni mwalimu mzungu.
Okay.
Ni mwalimu mzungu ambaye age yake haifiki miaka 38. Ni kijana mdogo.
Ah?
Yani age yake ni iko chini. Wanazungumzia miaka 32 mpaka miaka 36.
Du.
Na kwa nini pengine wameangalia hapo? Era zinabadilika. Ujue mpira wa saizi unabadilika, walimu wengi vijana ndio wanaanza kuchukua majukumu makubwa kutokana na mabadiliko ya kwenye modern football ambayo tuko nayo.
Okay.
Mpira umekuwa ni wa kisasa zaidi, lakini pia hata mentality na vijana wengi ambao tuko nao saizi, wakati mwingine wanahitaji kupata watu ambao wanafanana kwa maana ya rika na hata teknolojia za kuweza kufundisha.
Yeah.
Ukiangalia leo hii timu nyingi zimekuwa zina walimu vijana.
Okay.
Angalia Manchester United, mwalimu wao yuko pale kijana. Angalia kama wao tunazungumza kina Mokwena, na walimu wengine wengi ambao ni vijana wadogo ambao wamekuwa wakipata kazi kubwa za kuweza kufundisha timu kubwa na kufanya vizuri. Kwa hiyo nafikiri Yanga wameamua kwenda huko ambako watakwenda kupata mwalimu ambaye atakuja na mbinu za kisasa, mwalimu ambaye ni ipo kwenye wakati wa kisasa, ni rahisi kuweza kutumia facility nyingi, lakini pia kuweza kuanalyze mifumo akishikiana na watu video analyst, lakini pia kutengeneza mazingira ya urafiki wa karibu kati ya yeye na wachezaji wake waweze kuona ni kitu kimoja.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo wenyewe wameona waingie katika huo sasa kwa kuweza kumchukua mwalimu ambaye kimsingi ni kijana hasa, na ni mwalimu ambaye ana leseni kubwa, lakini pia ana uwezo mkubwa wa kuweza kufanya timu ikapata matokeo na kiu alionayo hasa ya kutaka kufikia malengo mbele. Kwa hiyo muda wote kutoka tunapozungumza watakwenda kumtangaza ambaye ni kocha mkubwa kwa maana ya level yake ya elimu, lakini pia kiumri ni kocha mdogo sana.
Bana, Dominic Salamba ameendelea kung'ang'ania kodi na kuificha kweli kweli ya jina. Anasema kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake hawezi kumtaja jina abadani, hata kama tukimshikia bastora hapa, anasema hayuko tayari kuandika jina la kocha mpya ndani ya klabu ya Yanga. Lakini taarifa zikufikie ni kocha kijana, lakini hajatuambia pia zile small small details kwamba atuibie basi hata kidogo. Sawa, kocha kijana anatokea wapi, utaifa wake na vitu vingine vingine, huenda sisi wenyewe tukaitegua hiyo kodi ambayo yeye anaificha kwa jina. Salamba, tusaidie. Sawa, jina endelea kubaki nalo, lakini tupe taarifa nyingine nyingine za kumhusu yeye, ili na sisi huenda tukajipapatua papatua tukamjua ni nani huyo.
Nafikiri nimekwambia ni kocha ambaye anatokea barani Ulaya.
Okay.
Hiyo kodi inatosha. Sasa nikikwambia pengine anatokea Uholanzi au anatokea Ujerumani, kuna wadukuzi wa mambo watakwenda watachimba na kuweza kuitoa.
Taifa. Ndio.
Hiyo siwezi kuitoa, lakini anatokea barani Ulaya.
Okay.
Lakini pia ni muumini wa Total Football na matumizi makubwa ya kasi, unaona, kwa maana kwamba timu yake anatamani wakati wote huwe inakimbia sehemu kubwa ya kiwanja, huku akiamini katika umiliki wa mpira kwa sehemu kubwa, lakini pia ni mwalimu ambaye ana leseni ya juu ya ngazi ya UEFA na amefundisha timu kubwa tu barani Ulaya ambazo amezifundisha.
Okay. Yeah. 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 Okay. Yes.
Kwa hiyo hiyo peke yake inatosha kuweza kuambia kwamba ndio mwalimu mpya wa klabu ya Yanga na ambaye kimsingi makubaliano yashafikia mwisho.
Yanga.
Kuna kipindi walitamani kurudi kwa kocha yule wa Constantine ambaye walikuwa washazungumza naye kwa mara mbili na dili yake kabla ishindikanika, walikuwa wanataka kurudi kule, lakini baadaye wakaona hapana, waendelee kustick kwa huyo mwalimu wakiona kwamba ana vitu vingi, na hasa ukizingatia hata leo ametoka kuzungumza rais wa klabu ya Yanga kwamba msimu unaokuja malengo yao makubwa kwanza ni kucheza tu ya makundi, lakini wakifika tu makundi kitakachokwenda kutokea ni historia.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo hajataka kutengeneza pressure kwa wachezaji, hajataka kutengeneza pressure kwa mashabiki, hajataka kutengeneza pressure kwa wanachama ili pengine waanze ku aim higher.
Yeah.
Kwa hiyo amewaambia kwamba the lowest level au sehemu ya msingi ambayo atakayowafikia wao ni hatua ya makundi, lakini wakiingia makundi kitakachobakia nini?
Yeah.
Ni historia. Lakini kimsingi ukiangalia mbali, malengo ya Yanga msimu unaokuja ni kwenda kucheza fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Okay. Du.
Ndio maana hata katika usajili wanaofanya wameweza kuriski kuacha baadhi ya nyota ili waingize vijana ambao watakwenda kufanikisha hiyo ndoto na wanakwenda kutengeneza umri sahihi wa kiushindani.
Yeah.
Kwa maana timu yote iwe na uwezo wa kucheza, kwa maana kuweza kukaba, kuweza kushambulia. Kwa hiyo malengo yao ni kuja kuiteka soka la Afrika.
Sawa.
Ndio maana wakaamua wachukue mwalimu ambaye atakwenda kuwafanikisha hayo kwa uharaka zaidi. Na niwaambie tu kweli, ni miongoni mwa walimu bora ambao kama timu pinzani hazitakwenda kujipanga, basi ile intensity ambayo waliiona msimu mwishoni itakwenda kuwatesa katika msimu unaokuja na kuikuta Yanga ikicheza ligi peke yake.
Ya bana, Dominic Salamba anazidi kututamanisha ili kutaka kumjua zaidi kocha huyo ni nani, kwa sababu kila saa anaficha kodi alafu anatupa utamu utamu wa huyo kocha mpya ndani ya klabu ya Yanga ambaye anasema kwa sasa muda wowote ule anaweza kutambulisha kwamba ndio mwalimu mpya ama mbeba maono mpya wa klabu ya Yanga kwa msimu wa mwaka 2025-26, lakini ni damu changa balobalo kweli kweli huyo kutokea kwenye mataifa ya Uingereza huko Ulaya kwa maana hiyo. Kwa hiyo akija hapa tusubiri kuona namna ambavyo atakuwa bora zaidi, lakini tunaendelea kukumbusha kwamba sisi tupo pia na tunahitaji tukuhudumie kwenye sherehe yako yoyote ile, kwa maana ukitaka MC mzuri, ukitaka music system nzuri, tuna huduma pia ya picha, tuna huduma pia ya video, lakini kama itoshi tunaweza kufunga TV kwenye ukumbi wako, mambo yakawa mazuri kweli kweli, yani mujarabu. Lakini pia ukitaka gari, kama ni sherehe ya harusi kwa ajili ya maharusi wako, tunakupatia gari yenye hadhi ya nyota 5. Lakini kama itoshi bwana, tunakupa pia na meds, hili jambo lako liendelee kunogeshwa ukumbini na linoge kweli kweli, na zile champagne za ofa haziwezi kukosa bwana. Endelea kufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ili upate taarifa mbalimbali, kwa sababu safari hii tumekuja kuwashika kweli kweli, na huduma zote hizo zinapatikana kwa gharama kidogo mno. Bana, hii isikupite pia. Salamba, tumalizie sasa baada ya kuambia watu wengi huduma ambazo tuko nazo, kwa sababu tuna ma TV sasa hivi makubwa ambao tukienda sehemu lazima watu washtuke ujue.
Ogope.
Sabasaba tulishtua.
Tumeshtua kweli Na amestuka.
Sasa jifikirie kama Sabasaba ni eneo kubwa, yani ni tamasha kubwa la kitaifa, si ndio? Alafu unakwenda kwenye ukumbi tu, itakuwaje? Ni ngumu.
Hatari sana.
Tumalizie tu kwa kutazama sasa makocha wawili ambao walihusishwa, Mokwena na bwana Julien. Hawa ni makocha ambao Afrika inawatambua, ni makocha wazuri sana. Huyu anayekuja unasema ni bora sana. Kwa kumalizia, labda unafikiri anaweza kawa bora kuliko hawa wawili ambao wana ufalme wao, hasa Mokwena ambaye yeye ndiyo kocha mwenye historia ya kulishikilia taji la Super League Afrika?
Kwanza ambacho nataka ujue ni kwamba Yanga ni miongoni mwa timu ambayo inafanya vitu vyake kwa umakini zaidi, ina watu makini sana.
Okay.
Watu wengine unaweza usiwaone kwa nje, lakini wapo wanafanya kazi kubwa sana.
Sawa.
Kwa hiyo tayari wameshakaa wameweza kuanalyze, na kocha mzuri ni yule ambaye anaweza kuja kufiti kwenye resources ulizonazo, lakini kuja kufiti kwenye malengo ulionayo.
Yeah.
Yaani sio kila kocha mzuri anaweza kwenda kufanya uzuri kwenye kila timu.
Yeah.
Unanifahamu sijui? Kwa hiyo wao wachokiangalia, wameangalia timu yao ina kitu gani, timu yao inahitaji nini na nani atakwenda kuwapa kitu gani.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ukiwaangalia kwa upande wa Mokwena ni kocha mzuri, ndio anashikilia lile taji la FL barani Afrika, akiwa ni kocha wa kwanza kuweza kulichukua, lakini naye pia ana changamoto zake.
Okay. Yeah.
Kama siku utahitaji tutakaa chini nitakueleza. Kwa upande wa Julie tayari mimi nishamkataa muda, kama unakumbuka siku nioji kwamba binafsi mimi simpi nafasi kutokana kwamba ni aina ya walimu ambao unaweza kumtumia kama ni mkurugenzi wa ufundi au kwenye timu za vijana, ni mzuri kwenye kugroom.
Okay. Yeah. Nilikuoje pia uliniambia hapana. Very sure. Yeah.
lakini bado hajathibitisha ubora wake kwenye timu kubwa na kuweza kuzifanya zikaja kutamba barani Afrika.
Yes.
Amekuwa kidili na ASEC ambayo ina talent nyingi, lakini anaishia kwenye level fulani ya robo au nusu, lakini mzuri kwenye kutengeneza wachezaji. Kwa hiyo kama una project ya kutaka kutengeneza wachezaji, nenda kamchukue kuwa naye.
Yeah.
Ila kama umenunua wachezaji wazuri, unataka kwenda kutafuta mataji, basi huyu anayekuja ndiye mwalimu ambaye anakwenda kuifikisha Yanga kwenye nchi ya ahadi.
Ndio.
Take my words.
Tuweke nukta hapo Dominic Salamba, tusimalize maneno.
Binafsi nimeogopa.
Baada ya kumuona
Nimeogopa.
bana,
Kwa nilichokiona nimeogopa. Na kwa sababu mimi sio mchoyo wa fadhila, sio mchoyo wa kupeana taarifa, niwaambie tu wasiigize kwenye kusajili.
niliona kuna yeah. Okay.
Iwe wachezaji au makocha wenzao wako serious.
Okay.
Na kwa habari nilizo nazo wanataka waweke utawala miaka 10.
Kwenye ligi.
Sio kwenye ligi tu, hata kwa mkubwa mwenzao.
Ala.
Yaani wampige mara 10.
Mimi nikushukuru Salama.
Sasa uwezo ukasema tunataka nimpige mara 10 alafu jijipanga. Kwa nini? Kwa sababu wanaangalia energy walionayo, nguvu walionayo inawapa kiburi. Ndio hata juzi ulimsikia anaongea msemaji wao, wanaomba hata kwenye Simba Day na Yanga Day. Unaona ile yote ni kile ni kiburi cha kupata.
Unajua mimi mwenyewe niliona kabisa Ally Kamwe alichokifanya.
Kile ni kiburi cha kupata. Anaongea kwa sababu ana kiburi cha kupata, kwa sababu nguvu alionayo anaijua. Ndio maana kwamba ikiwezekana Simba Day tuje na Yanga Day tuje, ili ziwe mbili, ili kutoka kwenye 5 pale waende kwenye 7, ili zile 10 ziweze kufikia kwa uharaka.
Na Yanga Day mje.
Kwa hiyo wanachokizungumza wanamaanisha wana squad, lakini pia wana mipango madhubuti ambayo kama watu wataendelea kutafuta maandamano tu, wakaanza kuorganize maandamano ya amani, wakasahau kuchajida kuzingatia kwamba msimu huu tuna hasara moja, msimu wetu wa ligi umechelewa kuisha.
Du. Yeah.
Kwa hiyo tutakuwa tuna muda mdogo sana kuweza kujiandaa. Unaelewa? Yaani muda mdogo sana maana bado timu ziingie pre-season, bado kuna Simba Day, Yanga Day, bado michuano ya klabu bingwa barani Afrika inawahi kuwahi.
Yeah.
Kwa hiyo lazima timu ziingie mapema kambini. Kwa hiyo muda ni mdogo. Kwa hiyo mkichukua muda mwingi sana kutengeneza vikao vya familia, vya kutengeneza maandamano, mtajikuta mpo nje ya muda.
Yeah.
Huo ni ushauri tu.
Bwana Salama, mimi nikushukuru sana. Na Salama amegusia namna ambavyo Ally Kamwe alijaribu kutikisa meza yenye vinywaji vya gharama kwa maana ya kuwaomba wekundu wa Msimbazi Simba wacheze home and away kwenye Simba Day na wiki ya Mwananchi. Mimi naitwa Cisco, umepata kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu. Nilikuwa nazungumza naye hapa Dominic Salama, mtaalamu wa mpira wa miguu, mchambuzi nguli kweli kweli.
Unanidai raba, sijaenda bado.
Lakini nikukumbushe mimi ni MC pia, unaweza ukanialika kwenye shughuli yako nikaenda kukuinukisha na kufanya jambo lako likawa jambo kweli kweli. Lakini unaweza pia ukanipigia kupitia namba yangu ya simu ya 0782 055 044, ni 0782 055 044, kisha tukaja tukafanya jambo likawa jambo. Na mimi sina la ziada, itacho kusema waila linka masalam.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco, Master of Ceremony.